Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa fadhili zake. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ninamshukuru Mungu kwa uaminifu na haki itokayo mbele zake. Naitwa Yasinta Elias. Leo ninaomba tuongelee neno moja la tofauti kidogo. Leo ninaomba tuongelee watu ambao ni wanafiki. Yaani watu ni wanafiki mpaka kanisani. Tuache unafiki. Wanafiki ni watu wa ajabu sana. Yaani lile neno mbele yako analikubali, ukiondoka halikubali. Biblia inasema ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Bwana Yesu alisema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ukisoma sura ya 23 ya Mathayo utakuta na maneno ya unafiki kwamba Yesu aliwaambia ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Wanafiki bado wapo mpaka sasa. Wanafiki wapo mpaka leo. Mtu anaongea na wewe neno vizuri, baada ya dakika 10 ukiondoka analiongelea vibaya. Kwamba mimi namshangaa tu, nilikuwa namtazama tu, nilikuwa namwangalia tu, kwa nini hukumwambia? Wanafiki wameisha kuwa wengi na kanisani wanafiki wamejaa. Tutapataje kupona? Tuache unafiki. Tuache unafiki. Unamwona mtu amevaa kanisani nguo ya ajabu, hujaipenda hata kidogo, lakini utamwambia umependeza, na yeye atakwambia asante. Akiondoka tu unaanza kumwambia kwamba yaani hiyo nguo aliyoivaa ameona ndio nguo ya kuvaa kanisani, ameona nguo yenyewe hajajiangalia. Kwa nini hujamwambia hii nguo haikupendezi? Kwa nini hujamwambia hii nguo haifai? Wanafiki, wanafiki ni watu wa ajabu sana. Unamwambia mtu nakupenda, lakini unamwambia wala simpendi hata kidogo. Kwa nini unamwambia? Tuache unafiki. Yuda alikuwa mnafiki. Yesu akamwambia unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Biblia inasema pendo lisiwe na unafiki. Watu ni wanafiki. Watu ni wanafiki sana. Acha wambea, wambea wanajitegemea. Mbea ni yule ambaye anazua neno, analolisikia, asilolisikia, anaweza akatunga neno, akasema neno. Mbea, mnafiki. Mnafiki ni mtu mbaya sana. Wana wa Mungu, tuache unafiki. Eleza ukweli. Bwana, unachokifanya sio sawa. Ulivyovaa sio sawa. Unavyoenenda sio sawa. Wanafiki ni watu wa hatari sana. Mnafiki ni mtu wa ajabu. Mnafiki anaweza akakusifia, akakusifia, akakusifia mpaka ukaridhika. Baada ya dakika 20 anakuambia nilikuwa namtia moyo tu. Biblia inasema ndiyo yako iwe ndiyo na sio yako iwe sio. Biblia inasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vipate kibali mbele zako. Sasa wewe mdomoni unamwambia umependeza, lakini moyoni unamwambia amechukiza. Ukweli ni upi sasa? Tuliamini ulilolisema au tuliamini unaloliwaza? Maana wazo lako mtu halijui, na wewe unaniambia hamna shida, hamna shida. Ya, uwe na amani tu mpendwa, uwe na amani, lakini kumbe we mwenyewe amani huna. Watu ni wanafiki. Tuache unafiki. Bwana Yesu alieleza ukweli akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hawa waandishi na Mafarisayo ni watu walikuwa kanisani, lakini walikuwa ni wanafiki. Mungu hapendi watu wanafiki. Mnafiki ni mtu asiyefaa. Mwambie mtu ukweli. Mpendwa, katika hili hapana. Mtu amekukwaza, umekwazika, huwezi kumwambia kwamba katika hili umenikwaza. Badala yake kwa unafiki unaenda kuongea mahali pengine, alinikera, aliniudhi, alinikwaza. Hapana. Ili tupate kupona inafaa tuambiane. Kama umeona nimekukwaza, niambie kwamba ndugu yangu, katika hili umenikwaza, katika hili sijapenda, sijafurahi.
Tuache unafiki. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tukiangalia mstari wa 27, anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mumefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje munaonekana watu wenye haki, bali ndani mumejaa unafiki na maasi. Wanafiki ni watu wa ajabu sana, kwamba kwa nje munaonekana muko vizuri, lakini kwenye mioyo yenu mumejaa unafiki na uasi wa kutosha. Sio sawa. Kumcha Mungu sio siasa. Kumcha Mungu sio siasa. Tuache unafiki. Kama unataka kwenda mbinguni, ukweli, acha unafiki. Kwa sababu kama wewe, Biblia inakuambia wizi ni dhambi, unafanya biashara za magendo, na kanisani unaenda, na sadaka unatoa, na fungu la kumi unatoa, na changizo za ujenzi unatoa, lakini unafiki ulionao hutoingia mbinguni. Kama we ni njano, kuwa njano. Kama we ni bluu, onekana kuwa bluu. Unasema umeokoka, unasema unamcha Mungu, unasema we ni Mkristo, lakini unafanya ili uonekane na watu. Kanisani wakuone wewe unachangia vizuri. Kanisani wakuone kwamba wewe ni muungwana sana, ni mtu bora, ni mtu muhimu. Lakini Mungu anaangalia moyo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mtu wa Mungu, acha unafiki. Acha unafiki. Kama unaamua kusali, sali kwa nia njema. Sali kwa moyo mmoja. Jumapili unaenda kanisani, Jumamosi ulilala kwa mganga. Wewe si ni mnafiki? Mungu hachangamani na uganga. Unasema umeenda kwa mganga ili akupe kinga. Haikusaidii, hutoingia mbinguni. Kama unataka kumtumikia shetani, mtumikie tu shetani. Kama unataka kutoa sadaka zako kwa shetani, toa tu sadaka zako kwa shetani. Lakini kwa mganga unapeleka sadaka, kwa mganga unapeleka shukrani, kanisani unapeleka shukrani. Mungu yupi unayemtumikia? Utaniona mbaya, lakini mimi nataka upone. Najua utanilaumu, najua utaniona na nimevuka mpaka, lakini pamoja na kuvuka kwangu mpaka, naomba tena usinisamee, maana mimi nataka upone. Mimi nataka upone. Ninawafahamu vizuri watu ambao kanisani wanaenda, lakini na kwa waganga wanaenda kuchukua dawa za biashara. Kanisani wanaenda na fungu la kumi wanatoa na ahadi wanatoa, lakini wanafanya mambo yaliyojaa uovu usioneneka. Tuache unafiki, tumtafute Mungu kwa moyo wetu wote. Maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako viendane. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vipate kibali mbele zako, e Mungu wangu. Ili vipate kibali, unatakiwa ukubali. Kumcha Mungu sio lele mama, ni gharama. Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane. Kwamba ujikane, useme mi waganga nimeacha, sasa nataka kumfuata Yesu. Kwa waganga unaenda na kanisani unaenda, unadhani sadaka zitakusaidia? Sadaka hazitakupeleka mbinguni kama wewe umejaa unafiki. Badilika, mpe Yesu maisha. Achana na mambo ya ushirikina, achana na mambo ya waganga, achana na unafiki. Kwamba wewe kanisani ni mnafiki, unamfanyia unafiki hata Mungu, Mungu anayekufahamu njia zako zote. Maana Biblia inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mungu anaujua moyo wako. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni nani awezaye kuujua? Mimi Bwana naujua, ninayechunguza mioyo ya watu. Mungu anaujua moyo wako. Acha unafiki mpendwa, acha unafiki. Najua utanilaumu, lakini nakwambia acha unafiki. Mtafute Yesu kwa moyo wote. Hii dunia inapita.
Haya mambo ya dunia yanapita. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mambo yaliyomo kwenye dunia ni ushirikina, ni kwenda kwa waganga, kutafuta pepo za utambuzi, kufanya uovu na uasi, kwamba hakuna anayeniona. Mungu anakuona. Mungu atusaidie, tubadilike, tuache. Mungu ni Mungu mwenye rehema nyingi. Kama angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Lakini kwake kuna msamaha. Badilika, acha ili tupate kupona. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Ni mimi ndugu yako Yasinta Elias.